Harambee! Harambee! Bwiba bega ibogeretwe nontu bakona uu akona uu cheko nkethi cha Kindiki. Iweya iweya, wacha niseme machache tu. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Naibu wa Rais wa serikali ya Kenya kwa kufika hapa. Ama namna gani? Ni wangapi wamefurahia kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais amefika hapa? Asante sana. Tunataka kumtuma kwa rais ama namna gani? Mnataka nimtume kwa rais? Mnataka nimtume? Wangapi wanataka nimtume kwa rais pande hii? Hata nyinyi mnitume? Wacha tumtume kwa rais. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda waambie rais wetu sisi ni watu wako na shukrani kubwa sana, kwa sababu alipofika hapa wakati alikuwa anataka kuzindua hii soko, tulimwambia sisi ni wengi na akasikiliza. Alikuwa atupatie soko ya milioni 60, ikaenda juu, ikaenda 150 mpaka ikafika milioni 350, lakini contractor akasema atafanya na milioni 305. Hata sisi tulikuwa tumepewa 350. Waende mwambie shukrani kubwa kabisa. Ya pili, tuliomba maneno ya drainage hapa Kianjai. Kukinyesha sana kunakuwa na shinda. Na neno umwambie tunashukuru kwa sababu contractor wanaotengeneza barabara zetu hapa wanaendelea kutengeneza drainage na Kianjai itakuwa mzuri. Na pia watu wa Kena wameanzia huko juu, wanateremsha maji hivi na wamejua direction ya maji ni hiyo. Si ni tushukuru ndugu yangu? Wapi wale wanataka tutumane kwa rais? Tumwambie hivyo. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kabla mimi sijafika kule mbunge, sisi tulikuwa na stima watu wa nyumba 2 kwa nyumba 10. Saa hii Mheshimiwa Rais akiwa naibu alitusaidia na hata sasa ametusaidia. Sisi tunasema nyumba 6 iko na stima na wanaendelea. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda umwambie hiyo nyumba 4 imebaki atusaidie. Ama mnasema namna gani? Wangapi wanasema tusaidiwe? Tusaidiwe, nyumba 4 imebaki, ndio nyumba kote 10 iwe na stima. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutusaidia kwa contractor wa barabara hii na ile ingine ya kuenda Miomponi. Lakini nenda umkumbushe tu kidogo, kuna barabara inaitwa Kamoja Road. Kuna barabara inaitwa Kamoja Road. Na yeye amesimama hapa akasema atapeana Kamoja Road mara 3. Wangapi wanataka tutumane Kamoja Road? Mnataka tutumane Kamoja Road? Nenda umwambie rais hiyo barabara ni kidogo sana, inatoka hapa Kianjai, inapitia mahali inaitwa Mramba, inafika Isiolo. Inapeleka sisi, inasaidia sisi kupeleka mali yetu Isiolo. Kamoja Road ni moja wapo. Na sisi Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hatuna barabara ya Mau Mau. Na tumeomba barabara kutoka Kamarima kupitia pale ya Mokoi, kupitia Ngodone kwenda mpaka Isiolo. Hiyo ndio barabara yetu ya Mau Mau. Tunaomba mbili tu. Barabara mbili tu, hatuombi tatu. Ama namna gani? Sisi tumeomba mbili tu. Ukienda umwambie ni mbili tu. Kamoja Road na hii ingine ya Mau Mau. Hii Kamoja Road inatoka hapa Kianjai inaenda mpaka Isiolo. Ile ingine inatoka Kamarima inapitia Mokoi, inapitia hapa mahali inaitwa Nteba, Ngodone, Vinyaine, inaenda mpaka Isiolo. Na hiyo sisi huwa tunaelekea hivi. Barabara inaenda hivi, si yetu. Hii ni ya kwenda Maua. Ile ingine ni ya kwenda Mikinduri. Sisi hatuna barabara yetu, ni ile moja tu tumeanza kutengeneza sasa. Kwa hivyo hii ingine tu tukiona barabara zikienda wapi? Zikienda hivi. Ama namna gani? Tumeshukuru. Jambo la nne, nataka tutume Mheshimiwa Naibu wa Rais aende amwambie rais wetu tumeridhika. Ametujengea maghala matatu. Kule Kivolene tuko na ghala, hapa Oro tuko na ghala, na pia tumejengewa kule mahali inaitwa Kalimba. Na hapo ndio fertilizer inaletwa. Umwambie tumeshukuru sana kwa sababu tunachukua fertilizer yetu hapa. Ama namna gani? Si ni mzuri? Wangapi wamefurahia kupata fertilizer hapa? Wangapi wamefurahia kupata fertilizer hapa? Tumeshukuru sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi Mheshimiwa Naibu wa Rais, sijui kwa nini Mheshimiwa Mpuru Aburi anataka kuchukua nafasi yangu. Aache ama siache? Mpuru anatusaidia.
Mporo anaandika. Pigieni makofi Mporo. Mporo apigwe makofi kwa sababu anaandika. Amesema yeye amejichagua kuwa katibu, anaandika hii maneno yote ndio naibu wa rais asisahau. Jambo la nne, Mheshimiwa naibu wa rais, mimi nataka ushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tulimwambia kiwanja yetu ya Oro imevunjika na ikaanguka, ama namna gani? Na ametuma contractor hapa, baada ya wiki 2 contractor anakuja Oro Stadium. Nenda umwambie hiyo tumeshukuru kabisa, lakini umwambie hapa Meru hakuna watu wengine wako na kiwanja kubwa kama sisi Tigania West. Akitaka kujenga mega stadium, kwa sababu tuko na eka 110 hapa Oro ndio mzuri. Ama namna gani? Hapa Oro ndio mzuri. Akijenga hapo ni mzuri kabisa na tunafurahia kabisa. Sasa watu wangu, nataka kusema mambo mawili tu kutuhusu sisi wenyewe. Ni wangapi wanapenda chama za UDA? UDA! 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 Kwa sababu nyinyi nyote ni watu wa UDA. Hivi karibuni kutakuwa na uchaguzi wa UDA. Tungetaka mjichagulie wa viongozi pale nyanjani kwa polling station. Tumetumana kwenu, wakija kwenu waongeleshe tafadhali, mwende mwachague. Ama namna gani?
Very good.
Mwape kura ndio chama yetu iwe na umaarufu, tuweze kuendeleza nchi yetu vizuri. Jambo la mwisho, naomba Mheshimiwa Naibu wa Rais usikae sana bila kurudi hapa. Ama namna gani? Arudi tena na tena, si ndio? Sisi tuko na mambo ya binafsi na mambo kubwa ya nchi yetu.
Kabisa.
Hapa kuna Huduma Center, tunaomba kuja utufungulie. Tuko na ICT Hubs, tunaomba kuja utufungulie.
Bas.
Na kuna mtoto mmoja wetu ako India saa hii tunaongea, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Anahitaji pesa mingi kama milioni 2 na tumechanga imeshindwa kumalizika. Utatusaidia kumaliza ile pesa, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa hayo machache, harambee!
Tutam.
Harambee!
Tutam.
Wapi salamu ya Mheshimiwa Rais?
Rais William Ruto.
Mheshimiwa Ruto ngapi?
2.
Mheshimiwa Ruto ngapi?
2.
Mheshimiwa Naibu wa Rais ngapi? Mheshimiwa Naibu wa Rais ngapi? Na mimi nje? Na mimi nje? Na mimi nje? Asante sana.
Bas, asante.
Najua tuko timamu na nimewashukuru sana nyinyi wangwana kwa sababu mmesimama na nchi yetu na mmesimama na sisi kila wakati.
Bas, asante, asante. Asante, asante. Thank you very much. Wapi makofi ya